Sasa mimi ni Gen Z, nimejitolea. Unajua, hebu nisikilize. Hebu nisikilize. Kama ni father wa Catholic angekuwa hapa, si angeletewa kiondo na ndibei, ithe ndangĩreherwo nĩgetha arathime family, ithe tiguo?
Angetolewa. Ndio.
Na niĩ nĩngũreherwo ona kaba mũnjingate mũthiĩ mũgathike kĩmwana nyinũka gwitũ akorwo mũtikũruta igongona. Nataka tubariki jamii, semeni kubariki jamii.
Kabisa. Tubariki.
Watu ya kanisa yangu kujeni, mtu ashike sadaka yake. Nikashuku waongeleshe ndio waitishe.
Majenzi weye! Majenzi weye! Sasa nataka tuende venye unataka. Mnataka aje? Mnataka ngoma? Weka, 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 weka.
Iyo kareke koroneke, kwani ni nini? Hey, hey. Hey. Okay, muko na bishop wa Gen Z. Yeye ndiye atanikaribisha na nitafanya harahara. Semeni harahara. Harahara. Gen Z eh. Na mwache mtoto kidogo eh. Nikisema oye unajua mimi ni Gen Z. Haleluya. Hata nikimwangalia hivi roho yangu imempenda. Semeni amen. Mumenipenda. Mumenipenda. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Top shota, top shota. Majenzi, top shota, top shota. Ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Wapi nduru ya pasa wewe? Wapi nduru yako? Wapi nduru ya Shalkido hata kama ametuacha? Si alikuwa mzee wetu? Si alikuwa mzee wetu? Tulikuwa tunampenda. Mfanyie hivi, fanya tu hivi, saluti tu moja. God siku zote. Wangapi wanapenda Mungu? Wangapi wanapenda Mungu? Tunapenda God, si ndio? Wacha tusikie neno basi.
Amen. Kabla ya kusikia neno, niko na watu ya kanisa yangu wawili watatu wakuje. Hata Gen Z mkiwa na worshiper, kujeni tuimbe. Ah, nikubalishe. Na mimi nikiimba na mimi okay, sawa sawa. Sawa sawa, nimekubali. Eh? Oh, mnanipenda. Mnanipenda. Haleluya. Mnanipenda. Hae. Hae. Sasa sikilizeni. Hata nimebadilisha neno sasa kumbuka. At least. Haleluya. Mimi niko na neno moja. Semeni neno moja. Katika kitabu cha Koheletho, haleluya. Kitabu cha Koheletho munisikilize. Biblia inasema katika chapter 12 verse 1. Ati sasa wewe ukiwa kijana na mnikubalishe nisome. Sawa sawa. Nisome. Nisome. Sitamuweka. Sitamuweka. Nitaokoa, nitaokoa jamii. Nitaokoa. Nimekosea kweli? Hivi yeye nisikilize.
Tutulie tu kidogo tu, dakika 5 tu pastor, unaomba tu.
Sasa sikiliza sasa. Haya, Ecclesiastes iliandikwa na mtu alikuwa anaitwa Solomon. Akasema chapter 12 verse 1. Tafadhali sikilizeni. Remember your creator in the days of your youth. Semeni youth. Nyinyi ni Gen Z. Nyinyi ni wanarika. Hii ni neno lako mnaongeleshwa. Remember your creator in the days of your youth, before the days of trouble come and the years approach when you will say, I find no pleasure in them. Hata sitapitisha hapo. Biblia inasema King Solomon akasema, sasa nimeona mambo yote, nimekula raha, mimi ni tajiri, lakini nimemalizia na hii. Wakati uko na nguvu kama nyinyi Gen Z, mkumbuke Mungu wenyu, sema amen. Mkumbuke Mungu wenyu, ati edi amemuweka hai. Si ni kweli wapendwa? Na wacha nikwambie, Biblia inasema, na nataka kumalizia.
Biblia inasema katika First Kings chapter 1 from verse 1, Biblia inasema naye Daudi akazeeka, na Biblia inasema haleluya, alikuwa anasikia, alisikia baridi usiku, na Biblia inasema, nimalizie na hii Gen Z, akatotiwa wasichana wawili, sema wasichana wawili, akalala na wao, lakini hangewagusa sababu hakuwa na nguvu. Wewe unajirika saa hii, wewe ndio umeongeleshwa na hii neno. Haleluya! Kuna wakati utafika, haleluya, uko na pesa na hata hutaweza kukula nyama. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Utakuwa mzee kama mimi, utakuwa mzee kama mimi, unaletewa wasichana, lakini unaangalia kama vile unaangalia kabuzi kwako. Sema amen. Kwa hivyo kitu ya kumalizia, tumpende Mungu sana.
Amen.
Gen Z yo, Gen Z wanipenda lakini wanipenda lakini wanipenda lakini mtanipenda hivyo nilivyo.
Top shota.
Wacha nimwambie nikimalizia, mimi ndiye nimelea hii kijana, tulijuana na from akiwa na 7 years. Mnaweza sema hatujakaa na yeye? Haleluya, na shosho yake. Kwa hivyo namalizia, namalizia, namalizia. Haleluya, nimalize. Lakini mimi wacha nimwambie na mlisikie, hakuna service haina sadaka ya mchungaji. Upende usipende, utatoa. Asa asa, mimi ni Gen Z, nimejitolea. Unajua, hebu nisikilize, hebu nisikilize. Kama ni mfano wa Catholic angekuwa hapa, si angeletewa kiondo na ndibei, ithe ndangĩreherwo nĩgetha arathime family, ithe tiguo? Na niĩ nĩngũreherwo ona kaba mũnjingate mũthiĩ mũgathike kĩmwana nĩndoka gwitũ akorwo mũtikũruta igongona. Nataka tubariki jamii, semeni tubariki jamii.
Kabisa. Tubariki.
Watu ya kanisa yangu kujeni, mtu ashike sadaka yake. Nikashuku waongeleshe ndio waitishe.
Majenzi yeye. Majenzi yeye. Sasa nataka tuende venye unataka. Mnataka aje? Mnataka ngoma? Weka, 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 weka.
Tony paka huyu.
Sawa, DJ, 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 DJ. Sasa tunahitaji MC, lakini eulogy pia kuna watu yeah, tutasupport familia, lakini kwanza tuache tusikie.
Oya, oya.
Kujeni, kujeni tu dakika moja. Ngoma lazima tuchape, si ndio? Top shota, fanya hivi. Fanyia hivi, hapa hapa hapa, fanya hivi. Top shota, top shota. Sawa.
God is good. Naomba niwasomee eulogy for the late Paul Muriithi Mungai, aka.
Gen Z, sasa nimekubaliana na nyinyi. Haleluya. Na nimesema tutamalizia mzuri, sitaitisha sadaka. Haleluya. Unajua mimi ni baba ya watoto. Soda soda.
Shota, wafanyie hivi. Top shota.
Haleluya.
Top shota.
Asante sana, nampenda nyinyi wote. Sababu hii kijana mimi nimelea, lazima nimsindikize mpaka pale na mambo iko sawa. Na ikiwa kuna pahali nimeomba kidogo, nimeomba msamaha. Semeni amen.
We.
Gen Z yo.
Atiriri, apology accepted. Mutungatiri nĩ atũhoya ũrekeri.
Ndio.
Tũkũrekera Jay-Z. Wapi makofi mazuri ya pastor wetu?
Actually nimemfanyia kazi. Jana nilikuwa kule Austin Cathedral na leo tumeshinda na nyinyi mpaka kutoka kwa mashini sawa sawa. Mungu awabariki na wapenda sana. Kabla ya kuombea family, si wacha tu niombee Gen Z. Chukueni mikono yenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo naja mbele zako Jehova Mungu wa Israeli. Hawa akina Gen Z ni watu wa maana sana.
Hivi karibuni tutaondoka tukimaliza miaka yetu, hadi wataachwa. Na mimi ninaomba hivi, wasikaribiwe na kifo ya mapema katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna watu wanaroga wale watu wako na nyota, hiyo uchawi ukaweze kurudi kwao katika jina la Yesu Kristo. Wabariki na wainue na waendelee na waendelee. Hivi karibuni wao ndio watachukua mamlaka ya kuongoza nchi yetu ya Kenya. Tunaombea afya, tunaombea afya na maisha marefu in Jesus name. Semeni amen. Kwa hivyo naita familia hapa, na ikiwa within kuna pastor anaweza kuja, hata tuko na pastor my wife akuje, ndio tuombee jamii. Jamii waletwe hapa.